Sasa ambacho nimekiona kwenye mkutano huu, idadi ya wadau bado inatakiwa iimarike. Wizara za kisekta nazo lazima ziongezeke kuhudhuria mkutano mkuu, na hii iwe ni moja kati ya tathmini ya mwaka huu, kwa ni changamoto, na mwakani ifanyiwe marekebisho. Wizara zote ambazo zinagusa zilizoko serikalini ambazo nitazitaja hapa mwakani lazima zilete mawaziri wake ndani ya mkutano huu. TAMISEMI, waziri lazima awe hapa. Wizara ya Afya, Wizara ya Viwanda, Mifugo na Uvuvi, Wizara ya Kilimo, Maendeleo ya Jamii, wote hawa wataratibiwa na ofisi ya Waziri Mkuu. Ni muhimu kwenye mkutano wa 11 wote hao lazima wawepo hapa ili kila mmoja atoe mchango wake na abebe majukumu yanayotokana na maazimio ya mikutano hii mikuu. Lishe ni jambo kubwa na wote mnafahamu. Swala lishe limekuwa msisitizo na mkuu wa nchi Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na yeye sasa ndiye kiongozi mkuu katika bara la Afrika ambaye ameonekana anasisitiza swala la lishe, na ameweka mikataba na wakuu wa mikoa ambao ndio wana watu huko chini ili wasimamie masuala ya lishe kwenye maeneo yao. Tunapozungumza wakuu wa mikoa, maana tunazungumza pia na wakuu wa wilaya. Sasa wakuu wa mikoa peke yao hawezi kutekeleza haya bila ya watunga sheria wanaotengeneza mfumo wa kupeleka mabadiliko ya kisheria, kanuni, ambao ni mawaziri, bila kuhudhuria hapa. Na ndio kwa sababu tumesema mawaziri lazima wawepo hapa ili kila mmoja apate jukumu lake. Na tunataka pia tuone maafisa maendeleo ya jamii kutoka kila halmashauri ambao ndio wanafanya kazi za kuhakikisha na kufuatilia masuala ya afya kwa ujumla wake kwenye halmashauri zetu, na wao wawe wajumbe wa mkutano mkuu, ili wanapokuja hapa wakitoka wanakwenda kutekeleza moja kwa moja na usimamizi wa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kwenye maeneo yao. Kwa hili lazima pia lifanyiwe kazi. Wakurugenzi wanatakiwa kuitwa. Huu ni mkutano mkubwa na unazungumza jambo kubwa ambalo mkuu wa nchi analisimamia yeye mwenyewe. Hatuwezi kudogosha, hatuwezi kulifanya likawa dogo. Tukakutana hapa kikundi kidogo tunasema mkutano mkuu, huku tukiwa tuna wadau wengi wanaopaswa kuhudhuria mkutano huu. Kwa ni muhimu mwakani, Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, kuwaita hawa wote waje kwenye mkutano huu wa lishe popote watakapokwenda, iwe ni Mwanza tena au Njombe kama mlivyoomba wakuu wa mikoa, lakini hata Lindi unaweza kwenda pia mkutano huu. Leo si tuko Mwanza, mtu wa Njombe kaomba. Hasa kama angekuwa mkuu wa mkoa mwingine angekuwepo, hata wa Lindi angeomba uende Lindi. Muhimu tupeleke mikutano hii kula ambako wananchi wako na waweze kunani. Kwa hiyo lakini sasa sielewi mwakani mtaenda wapi, lakini mtapewa taarifa. Mimi nilikuwa na jaribu kuna nani tu.
Na lishe ndio inaenda kutengeneza akili za watu. Maana yake lishe inapopungua na bongo za watu zisipojengwa vizuri kwa lishe nzuri, unaenda kuwa na taifa lenye watu wengi wasio na uwezo wa akili na wachache wenye uwezo wa akili. Ndio maana Israel ni taifa lenye watu wasiofika hata milioni 12, lakini wameshinda asilimia 28 ya Nobel Prize.
Changamoto nyingine ambazo serikali kwa kushirikiana na wadau wa lishe tumeendelea kuzifanyia kazi ni pamoja na upatikanaji wa teknolojia rahisi na nafuu ya kuongeza virutubishi kwenye vyakula ili kuongeza wigo wa utekelezaji huduma za lishe zenye ubora kwa wadau wengi zaidi, pamoja na kutengeneza mifumo endelevu ya chakula inayosaidia upatikanaji wa chakula chenye ubora unaohitajika na kilicho salama kwa afya na lishe ya jamii. Katika kufanya hivyo, wewe mwenyewe umeshiriki katika kuzindua viwanda mbalimbali nchini na leo wamekuonyesha mafanikio ya mashine mbalimbali ambazo sasa wamefikia kwenye ngazi ya wilaya na kwenye mashule katika kuchanganya unga mbalimbali na vyakula mbalimbali katika kuboresha lishe ya wananchi na hasa vijana wetu mashuleni.
Statistics za nchi zinavyoonyesha kwamba kila vizazi 10 watoto watatu wanazaliwa katika hali ya kuwa na matatizo ya afya kwa mtazamo mzima wa lishe. Hili jambo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama serikali tusipolitazama kwa jicho la karibu, tunaweza tukaliruhusu taifa letu katika miaka michache ijayo tukajikuta taifa limetumbukia kuwa na vizazi ambavyo haviwezi kuwa productive katika kulisaidia taifa na katika masuala mazima ya kuleta uvumbuzi pamoja na mambo ya kukuza sayansi na teknolojia katika taifa letu. Ombi langu kama mwenyekiti wa kamati ya afya na masuala ya ukingo, na ninazungumza nikiwa kama mbunge na ninazungumza nikiwa kama sehemu ya bunge. Ninajua kuna deliberation za wizara, kaka yangu Mollel anajua, naibu waziri, ambaye wanafanya vizuri sana kwenye wizara yao. Kuna deliberation za kuandaa hii taasisi ya lishe iwe kama program kwenye wizara. Ninatoa wito sisi kama bunge, serikali, leteni bajeti tuwasaidie taasisi hii, whether itakuwa program ama whether itafanya kazi kwa namna yoyote. Watu hawa wanahitaji wapatiwe fedha, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Bila kuwasaidia taasisi hii, be it program au be it taasisi ambayo iko chini ya Dr. Leina, tutakuwa tunafanya mzaha katika kuhakikisha ya kwamba tunalisaidia taifa letu kupambana na changamoto za lishe ambazo kimsingi zina athari kubwa kwa sustainable development ya taifa letu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nitoe hoja. Leteni kama serikali, mimi kama mwenyekiti wa kamati tuko tayari kuhakikisha maafisa lishe kwenye ngazi ya wilaya, ngazi ya kata wanapata vitendea kazi, wanapata finance, waweze kutoa elimu katika ngazi ya chini kwa lengo la kuweza kuisaidia serikali na taifa ili kusudi tuweze kuondokana na tatizo kubwa ambalo taifa letu wanalo.
Kwa majina naitwa Shukrani Dickson, ni meneja wa mradi wa Grow and Reach, natokea World Vision Tanzania. Sisi World Vision Tanzania ni moja wa wadau ambao tunachangia katika kusaidia serikali kwenye masuala afua za lishe. Tunachangia kwanza kwa kutafuta fedha kutoka kwa wafadhili kwa ajili ya kupata kutekeleza miradi mbalimbali ya afya hapa nchini na lishe. Hasa katika swala la lishe, kama tunavyoelewa Tanzania bado tuko chini katika masuala ya udumavu wa watoto na utapiamlo wa watoto. Kwa hiyo sisi tunafanya kufundisha, tuko chini kabisa kule kufundisha wakina mama namna ya kuandaa mlo kamili kwa ajili ya watoto, lakini tutachangia pia katika serikali. Kwa mfano tunahakikisha kila mwaka watoto wanapata chanjo ya vitamini A. Kwa hiyo kule kwenye maeneo yote tunahakikisha kampeni ya vitamini A pia ina, lakini tunahakikisha kila wahudumu wa afya kwa kuwawezesha kutembelea kaya kwa kaya ili kuwafundisha wakina mama namna ya kuwatunza watoto na pia kuweza kuhudhuria kwenye masuala ya kliniki na kupima watoto. Acha hivyo, tuna promote, tunahimiza wakina mama kulima au wananchi kulima vyakula vinavyoongeza viinilishe. Tunao mpango mkubwa sana kama World Vision Tanzania wa kuhamasisha ulimaji wa viazi lishe, ambavyo viazi lishe vinalimwa katika mikoa ya Shinyanga, Singida, katika mikoa mingi ambayo tunafanya kazi. Hivi viazi lishe na maharage lishe yanaongeza virutubisho vikubwa sana kwa watoto. Kwa hiyo sisi kama World Vision Tanzania mpango wetu ndio huo, tunawahimiza wanajamii kulima viazi lishe kwa kuwapatia mbegu, kwa kuwapatia elimu, kwa kuwapatia utaalamu mbalimbali ili waweze kuhakikisha kwamba watoto wanapata vyakula ambavyo vinaongeza virutubisho lakini vinavyopatikana kwenye maeneo yao.
BMG, pamoja daima.